Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni Bwana Juma Lokole na yeye pia akaweza kuleta kuhusiana na kuweza kuongea neno kuhusiana na hii picha ambayo ilikuwa inamuonesha Diamond, lakini kwa nyuma ukiangalia kuna Tanasha Donna Oketch.
Okay.
So kuna wengine ambao akasema kwamba alikuwa anatoa kitu kwenye begi. Kuna wengine ambao alikuwa anasema mara alikuwa anatandika kitanda, kuna wengine anasema alikuwa na deki, kuna wengine kila mmoja lake by the way, au sio?
Wengine mara na deki. Jinsi alivyomuona ya.
Yeah. Lakini Juma Lokole naye pia kaja tofauti na amesababisha comment za watu ziwe nyingi sana.
Okay.
Juma Lokole amekuja kuposti hiyo picha na kusema kwamba shoga yangu anaweka simu yake chaji. Shoga yangu anaweka simu yake chaji. Romy Jons hapa akaja akasema Juma why, lakini Juma kwa nini? Kwa nini unamfuatilia hivyo mdada wa watu?
Kweli.
Huyu ni Romy Jons. Baada ya Romy Jons kusema hivyo, huyu hapa akasema kome.
Blaza wa Mondi.
Kwa sababu kwamba Romy Jons, yani huyu jamaa anakera. Kwa sababu kwamba Romy Jons, huyu Juma Lokole ni shetani kabisa. Kwa sababu kwamba Romy Jons kila kitu lazima akipite kwa Juma Lokole. Kwa sababu kwamba Romy Jons yeye, unajua mlinda ukoo halali alikuwa anakesha kwamba alikuwa anakesha usingizi wa kushtuka shtuka apate japo nusu kwamba apate japo nusu picha. Umeelewa?
Kwamba yani alikuwa mlinda ukoo.
Kwamba mlinda ukoo alikuwa halali, alikuwa anakesha usingizi wa kushtuka shtuka apate japo nusu picha.
Alikuwa halali. Kwa maana yake Juma Lokole au nani?
Okay. Sijui Wolper Stylish hapa akaja akasema kwamba vidhambi vya peke yako hivyo wewe endelea navyo tu. Wolper kila siku anamwambiaga moto wako Juma Lokole ni wa kipekee sana.
Ni wa kipekee kwa sababu unajua wanaamini kwamba alikuwa na mchamba, alafu mwisho wa siku tena si eti ndio wanajifanya mshikaji. Kwa hiyo wanamwambia wewe dhambi zako ni za kipekee.
Huyu hapa anasema kwamba kwa kweli limemganda da leo chezea wewe Juma Lokole. Kwa sababu kwamba Juma Lokole hapo anaona wivu. Kwa sababu kwamba hapo ufiki Juma Lokole ulichokoza pabaya, mtu mwenye anacheka kwa msimu kama Mwarabu fighter atakusamehe kweli huyu mdada?
Kwamba yeye acheki, of course aga akacheki mara kwa mara.
Tanasha Donna Oketch anacheka kwa msimu kama Mwarabu fighter.
Kwa maana yake sio wa kumzoea.
Acha kabisa.
Unaweza kumchekesha lakini acheki.
Huyu anasema kwamba wewe ushamuona akicheka wewe. Sema ukweli bwana. Anachekaga bwana. Huyu mwingine anasema kwamba yani Juma unatamani uwe betri ya simu ya Tanasha.
Hawa wanaona kila kitu. Ndio kwa kweli.
Huyu mwingine anasema kwamba Juma mbinguni utapasikia kwenye redio tu. Kwa sababu kwamba mtahangaika sana, Tanasha hataki shobo. Kwa sababu kwamba Domo kwamba Donna, okay. Donna ambaye ni Tanasha Donna, okay, chao sio?
Yeah.
Kwamba Donna ni mwanamke msiri sana, hana shobo. Kwa sababu kwamba hana maajabu Tanasha. Kwa sababu kwamba Donna ni msiri bwana. Kwa sababu kwamba kafanya makusudi kujitokeza hapo, muone tu vipi huyu apelekwi kuoneshwa miradi ya baba.
Kwamba ndo wale sasa unakuta ni timu pinzani kwamba huyu hapa kafanya makusudi ili aonyeshe kwamba mimi nipo karibu na Mondi.
Okay. Ajionesha hapo.
Wanauliza je, swala la miradi anapelekwa au yeye atakuwepo tu ndani?
Hapo anauliza vipi? Wanapelekwa. Kwa sababu kwamba siji kuoa mwanamke mwenye mtoto, labda baba wa mtoto au amefariki.
Kwa nini sasa na maana?
Basi ndio kama hivi sasa, kama Tanasha angekuwa labda ameolewa.
Okay, manake ni kwamba mwanaume atakuwa anarudi kwa mtoto, kwa baba wa mtoto.
Huyo ameanza mbali.
Of course haka ndio changamoto hizo ambazo tunaogopaga kwa wanawake ambao wana watoto, lakini pia kuna wanawake ambao wana watoto lakini wana msimamo kulingana, mimi nishaacha na yule mwanaume na nimeamua kwa yule mwanaume mwingine, siwezi kuwa karibu na yule mwanamke mwanaume wa zamani.
Huyu hapa anasema kwamba sasa unachukuaje gazeti la jioni wakati la leo lipo? Alafu shamba darasa wanajipeleka wenyewe kwa mwanaume hata kama kaolewa.
Hata kama kaolewa,
Shamba darasa wanajipeleka wenyewe kwa wanaume hata kama ameshaolewa.
hata kama ana mume mwingine, kwa maana yake ni kuwa makini sana.
Kwamba unachukuaje gazeti la jioni wakati la leo lipo? Kwa yani unachukuaje gazeti la jana jioni wakati la leo lipo?
La jana jioni wakati la leo lipo.
Kwa sababu kwamba acha wivu basi wewe.
Okay.
Kwa sababu kwamba kuna hatari kitamkuta mtu. Kuna sasa kwamba da utasikia anapeleka mtoto, kumbe ni mambo hatari yanayoenda kufanyika. Kwa sababu kwamba nione mimi jamani, sina mahusiano naye wala hatuna co-parenting.
Kwamba nioe mimi jamani, sina mahusiano naye na wala hatuna co-parent.
Ana mtoto lakini
Kuna wanaume wengine ambao wanabebesha mimba alafu anachapa mwendo.
afu wanapita kushoto. Kwa maana yake Mapema sana.
Mwanamke kama huyo unaoa tu.
Mimi nikipata hivyo naweka ndani.
Kuna sasa kwamba hapana bwana, sio hivyo. Kuna mesa kwamba we kaka mbea. Kuna sasa kwamba nalia pole, nalia pole. Kuna sasa kwamba nalia, okay, au ndio ile nalia pole, nalia pole sana.
Pole.
Kwa sasa kwamba hawara hana talaka babu we.
Wala tongozwi.
Hawara atongoze.
Maana yake ukishakutana naye vipi sasa tunaanzia wapi mama? Pale pale tulipoishia, mapenzi yanaanza upya.
Kwa sasa kwamba ukiona manyoya basi jua ndege kaliwa. Kwa sababu kwamba kiporo huwa akihitaji moto mwingi sana kwa watu.
Yaani hata karatasi tu moja tu ile daftari la 100 kinachemka.
Kwa sababu kwamba tunataka picha ya wewe Juma Lokole na Tanasha bwana. Kwa sababu kwamba wewe Juma wewe. Kwa sababu kwamba anataka kwenda kuoga achange nguo. Kwa sababu kwamba eti anaweka simu chaji jamani. Kwa sababu kwamba unataka jibu lake Lokole ngo. Kwa sababu kwamba Juma wachana na Tanasha is busy fixing things in house, come on. Huyu mwingine anasema kwamba najua unaumwa sana. Kwa sababu kwamba yani wewe Juma Lokole ni kiboko. Ya, anasema kwamba mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba yani Juma Lokole unateseka sana leo. Kwa sababu kwamba nitaka nishangae Diamond aache pini kama hiyo. Anasema tini mzuri bwana.
Ni karembo. Kwamba asingeweza kumwacha.
Huyu hapa anasema Diamond asingeweza kumwacha.
Wale waliachana. Kwa maana yake watu wameshaamini wamerudiana sasa. Yaani kuna watu, kuna timu kila mtu kwenye ngo yake, kuna timu Zari wanajisikia vibaya sasa hivi, kuna timu Hamisa pia na wenyewe wanajisikia vibaya, alafu timu Tanasha sasa hivi ni burudani kwao kwa sababu wanasema sisi tumekuwa washindi. Katika Timu Tanasha ya sisi washindi, sisi sio wamiliki nyumba.
Timu Tanasha.
Sisi wapo pale ndani ya mjengo. Kwa hiyo sisi wenyewe ndo sisi wanapiga matukio timu Zari, timu Hamisa na wenyewe kidogo hawana burudani, japokuwa Hamisa na Tanasha na ushikaji, lakini anaamini kwenye hili swala wanajisikia vibaya sema kweli, yani kwa sisi ndo tunaonekana sisi tupo hivi na hivi tu, yani sisi ndo tuingiagi ndani ya mjengo fresh tu, lakini
Asi maskini wamejishika tu mashavu eti.
Wanaangalia matukio tu hapo hivi, ni kwa mfano hizo video, mara wanatoka mmoja anatembea, mara hapo jukwani wanakumbatiana, vitu kama vile, moyo kwatu, moyo unaupiga pale, mapigo ya moyo yanaenda kasi, sponsor kumshangaa mtu anaugua BP hapo, blood pressure inapanda au inashuka. Kwa makini sana.
Da.
Usiwe mwanamke, usiolewe na tajiri. Tupo sisi ambao watu waumizaji wanawake.
Usielewe, usiolewe.
Wale wanawake wasiolewe na matajiri. Tupo sisi ambao tuumizaji watu. Sisi hatunaga roho ya hivyo. Mkuje kwetu.
Sisi ambao hatuna mambo mengi.
Hatuna mambo mengi, muda wote tupo free, yani tunapatikana tu, hakuna mwanamke mwingine atakaye kuja kutia mshamsha.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Juma Lokole unateseka ukiwa wapi bwana? Kuna sababu kwamba Tanasha wewe punguza kwamba punguza nyumba. Anasema kwamba bora usitoke na mimba huko. Kwamba wewe Tanasha punguza nyumba tu. Bora usitoke na mimba huko.
Apunguze nyumba au achunguze nyumba.
Punguza nyumba. Punguza. Kwa sababu kwamba da huyu jamaa nina kwamba ni mchunguzi, yani Juma Lokole sasa.
Juma Lokole.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.